Yanga wakati nakwambia shika hii bahasha nitafutie 7,000, shika hii bahasha nitafutie 10,000, shika hii bahasha tafuta 5,000 kule utatoa. Mimi naweza feel kwa umbali mtu akija kuatakiwa. Vile Sharon si nilikwambia I feel uko under attack. Kumaliza hivyo ndio aliniambia kuna mtu na unaona kile kikimtendekea. Naweza kukuangalia tu ibada mbili tatu. Ndio nakuombea kama wengine, but roho initume kwako. Uliona siku niliita huyu hapa nikamuombea. Nafikiri hiyo siku hata kukuwa kamera hatuwezi rifaa hiyo. Kuna siku huyu nimemuombea sana wakiwa huyu Jackie hapa. Hiyo hata hatukuwa na kamera. Na tulikuwa tumemaliza deliverance nikawalokete kwa tuka. Uliona ile masaa niliteki kuwaombea. Na hapo ndipo roho kuambia nabii kuna kitu anaona ndani yako. Na nikawaambia tafadhali ng'ang'aneni sana. Mtu atafute hata kitu alete. Ndio huyu akaniletea 1,000 the following day. Mama yake amenipigia akiwa nyumbani. Sababu alikuwa huyu amesetiwa kazi yake afutwe bure. Watu wakakaa chini hapo kwa kampuni wakaandika majina, wakaandika na wakamweka ndani. Sasa akawa na wasiwasi wiki mbili. Nikakumbuka ile maombi na muombea. Siku ile nilimuombea kuna kitu kilitoka kwa mguu wake. Akaja akaniambia Monday baba yake na mama yake na wao nyumbani saa hiyo wanaumwa na the same food. Mguu inawasumbua. Nikamwambia hiyo kitu ndio hiyo. Lakini kwa sababu iko mbele za Bwana, ishaletwa kwa kuhani, wacha tuone vile kutaenda. Ameng'ang'ana hivyo kwenda. Mama yake alinipigia simu akaniambia tuombee maji na chumvi, tukaomba hapo. Tukachukua hiyo maji tukaombea, tukaombea. Nikamwambia haya. Inalia wapi? Oh, ni maneiba huko baada hiyo. Oh, ni sawa, ni drill. Sikiza hiyo, achana na hiyo. Sasa mama yake akaniambia ni kama ni kubaya. Msichana wangu ananiambia atafutwa kazi, sijui kumeenda. Nikamwambia ndio nimepata hiyo ripoti. Lakini tumwamini Mungu, mtu akifutwa, mtu wa Mungu akifutwa kazi, aongopagi, anapeana wengine na Mungu. Sema amen. Sisi hatuongopagi na hiyo, si ufutane. Sasa watu wakachanga changa hapo wakisiani, huyu akawa ananiambia hawa ndio wanachanga. Nikamwambia achana na wao tu. Si wakaandika hapo wakapea muhindi. Tulipomaliza kuombea maji na mama yake kwa simu akaweka weka hapo kila mahali. Kwenda kushika kitanda hawa mahali wanalalanga wakienda nyumbani, kuinua hivi katikati ya godoro, pakatoka uchawi aina ya mfupa, ikatoka ikaanguka chini. Siku hiyo ilianguka, naye huyo akiwa kazini, zile majina zilikuwa zimeandikwa zote za wale wanavaa kusimamishwa. Muhindi akapindua hivi, hawa wameandika wasimamishwe, wakaambiwa nyinyi hamtasimamishwa, na hawa nao ambao wamejiandikia wakae, wakaambiwa nyinyi ndio mnaenda nyumbani. Kikapindukana. Hivyo ndivyo Mungu anafanyanga miracles, but you have to be located by the miracle. Ndio naona nikikushauri kukaa karibu na kutumikia Bwana. Saa ingine tu elfu yako mbili tatu ushaitoa hapa inaweza kumbukwa na Mungu. Mungu akapindua karatasi pande hii ya juu. Mwindi alishika hivi, wangapi wanavaa waende? Unajua tule tumutu kimbele mbele tunakuwa tumekaa hapo mbele. Ni sisi tunavaa kuwa. Mwindi akapindua karatasi pande nyingine. Namba 7 akaanza namba 1 na namba 1 akarudi namba 7. Itapinduliwa, itapinduliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama tu tutazidi kumtegemea huyu Mungu hapa. Sababu nilipokuwa naomba nilielewa na nikaingia kwa maombi sana. Mungu akanishauri what is happened. Akaniambia wale watu kusaidia kwa madhabahu wako under attack. Attack inamaanisha ikiwa unanipeanga sadaka zako hapa, ikiwa hata nakutumanga, chukua ule mtoto rudisha, enda fanya hiyo. Nikaambiwa wako under attack. Ndio shetani approve watu nika Mungu. So the same week ndio nilikuwa nimeombea watu wawili hapa wageni wakiwa wagonjwa, mmoja ni mtoto akapona na mwenye alikuwa amemroga akalazwa hospitali. The same week ndio nilikuwa nimeomba mtu wa mgeni kabisa ako ICU already amerudi kwa nyumba tunapoongea saa hii, hata wanaleta ushuhuda. So nikauliza Mungu, au kama zinafanya miujiza hii kwa wageni na wale watu wako hapo karibu wanaambiwa wewe utafutwa kazi. Na nikaambia Mungu fanya kitu. Nikatuma Mungu. Hiyo uchawi siku ile ilitolewa, ndio nao walipinduliwa karatasi ikafanywa namna hii. Niliwaambia wachawi wa ushago wanajua kila kitu nafanya Nairobi, mpaka kazi yako. Nikubalie hivi, mimi ni mhubiri wa kiroho, nikubalie nikipenya niende mpaka kwao. Hawa wako ushago, nikubalie niende kwao, nitadili na wao, maisha yako itafunguka hapa Nairobi.
Huwa wanakuunganisha na wachawi wa huko. Sema amen. Wanakusukuma mahali unaingia kazi unarogwa. Mahali watoto wako wanasomea wanarogwa. Hiyo kazi inafanywa na main mchawi amejificha mahali. Hata saa ingine watakutuma kwa kanisa nabii wa uongo ukapotezee pesa zako hapo na hakuna kitu inaendelea. Uende hapo ukae hapo na hakuna anything. So ukitaka kupasuliwa anga unaenda kwa kuhani, unakaa karibu na yeye. Mary Magdalene, Luke chapter 8 tumepata hiyo. Inasema walikuwa wametolewa mapepo 7, lakini siku zote Yesu akihubiri wako hapo karibu na yeye. Na kisha hiyo wakaendelea kumpatia pesa zao. Kwa hivyo lazima ukikaa hapa kubali kutumika. Sema amina. Kubali kutumika. Sema amen. Na mimi najua kitu kimoja. Hata kama hajatenda, atatenda kwa jina la Yesu. That one I'm sure. Hata kama haijatendeka, hiyo niko sure tukiwa na wewe hapa, it will come to pass. Nimeiona kwa watu wengi. So ndio tukaomba hiyo. Ndio huyo akaniambia, haya, unajua hata ni kama kumevibuliwa, inasemekana hao wamejiandika wakae ndio wataenda. Nikamwambia na bado wacha tungoje tupate ushuhuda complete. Sema amina. So sikiza, saa ingine shetani anapenda sana kuua ushuhuda. Unasaletea ngiri 10 hapa na the whole day upoteze pesa. Useme kai, kwani ni nini? Ni shetani anataka auwe ushuhuda akuoneshe nothing imetendeka. Mimi nakwambia ishatendeka. Muoneshe iko hapo kabisa. Utaona ukivuka hiyo utaenda mbele. Mimi nimeng'ang'ana aje hapa? Na ubiri siwe ilikuwa inapita hapa. Ikitoka kwa hii plot. Tunawaita watengeneze. Tunawaita watengeneze wanajifanya. Tunawabembeleza. Wametoboa hii choo yao chini kule. Na hawa nawajua vitu zao. Sasa kwamba siwajui. Walikuwa wametoboa na chini. So inakuja hapa, imeelekezwa hapa. Na juu ni madaktari wako na pesa. Hata tukiongea tusikizwe. Tukang'ang'ana. Siku moja nikiombea mtu hapa, mapepo kaniambia hizi ni nyoka zetu tumetuma ndio utoke hapa. Na ni kweli wewe ni wakali walinitoa kama miezi 2. Sema amina. Tukiwa Novemba. Na mimi nikiwa kule nikaomba. Nilistukia hapa pametengenezwa na nimerudi tena. Sema amen. Saa hizi tu wenye tumeanza anza ndio hiyo barabara ikawekwa. Hapa matope ilikuwa mingi sana. Haungehubiri crusade. Ulikuwa ukitoka hapa unaanguka na speaker. Sasa ninapotazama kuona vile kuko, hata nashukuru Mungu. Wachana mambo ya rent, Mungu ataleta. Tuangalie ile miracle imefanyika. Hapa nimesimama ni siwe ilikuwa inapita na bado tunafanya deliverance na ukombozi. Na kumbe hawa wameifungulia makusudi. Sasa imekuja tukaunda hapa, katengeneza na barabara hii ikatengenezwa. Tulipotengeneza hapa siwejeo ilikwama. Ilipokwama ikabidi waitoe nje, wakaimwaga hapo kwa barabara. Wakiendelea hivyo naye mheshimiwa akaweka barabara. Sasa siwe jinasikia iko huko kwao imevinyana. Nilikwambia kuna mtu hiyo mapi inamrudishia. Huko akaliko hii maplot sasa. Sema amina. Juu huku kumefungana naye mheshimiwa ameweka barabara. Hata pita hapo tena kimtaro kiko pale kimetoka kwa. Wametengeneza kimtaro na hakuna wataumia. Maandiko yanasema Yeremia 50, nilikuwekea mtego na wewe ukanaswa, maana ulishindana na Mungu. Wasikie vile tulikuwa tunasikia tukiruka mtaro mavi hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna kitu haina malipo. Malipo ni hapa. Wameleta matingatinga, wamechimba, imekataa kwenda. Na unajua wewe siambia watena ni wewe msitumie choo sana siku nzuri huko chini. Hapana, matena ndio wataendelea kumwanga my friend. Wewe juana, hivi wewe sio toka ku. Sio mundu kutonya kwake kwa buka. Koko etothe na wabuthwila twina mo. Heki ya buthole mwerudisha bwana. Hata wakiweka kwa mabati juu. Na utasibitile bike. Na wajua imejaa kwa makazi hapa, imejaa maana imeshikwa barabara imewekwa kakoto huku tumeweka. Wewe kunanga ya maana Jericho imefungwa. Sema amen. Sema amen. Jericho imefungwa, hakuna wa kuingia wala wa kutoka. Sio mtu kumanzazi hapa leo kukililia choo. Sema amen. Saa ingine usiwe na haraka, wakikutendea leo jifanye mjinga, siku itafika itawatenda wao, itawatesa wao, itawahangaisha wao, watalia na kusaga meno. Somebody say amen. Just give yourself sometimes for your star to come back Sema amina.
Amen.
Kionelele tuwaki kae molika biu. Yo Joshua yo si mundu kukuthwa mbenzita bae cheko. No ikili yako janite mulevu ba ibia ko rudisha. Sema amina. Ambia mtu mambo bado. Hata kama Mungu wangu hajakuja, najua atakuja. Sema hivyo. Najua atakuja. Mary Magdalene. Napenda hawa mama watatu. Kamoja kanaitwa Susana, kingine Mary Magdalene. Na mwingine naye ni mke wa Kushi. Na mke wa Kushi mmoja wao hapo mzee wake anafanya kazi kwa Herode. Unajua Herode vile anachukia Yesu. Lakini Bible inasema mke wa jamaa ambaye ni mfanyikazi wa Herode alikuwa anangojea mzee wake akileta pesa akiwa ametoa kwa Herode, adui wa Yesu, kinachukua kinaletea Yesu Kristo. Zitachukuliwa tuletewe kwa jina la Yesu. Takuwa tunakaa hapa tu nikiliambia hoi, mwezi umeisha, hii nyumba ya Mungu itafanyaje? Mungu analeta mtu, analeta 20,000, tunalipa, tunaendelea. Wale walijitahidi na wakasahau, achana na wao. My God to remember me. Nilikuwa naelezea mtu mwingine, mwambia tangu niokoke mimi naonaga hata watu wanaenda Uhuru Park wanafurahia. Sijawahi furahia bado. Na njaliangalianga hivi nitoke ati niende nikaenjoy mahali. Ai, narudisha hiyo kimbelembele yangu hapa tena. Natoka hivi, ai, naona hapana. Sasa nitaenda kukwame huko. Sema amina.
Amen.
Kwa nachekesha mtu mwingine nikwambia hata Mombasa sijui. Sijakanyanga. Lakini uzuri niko na roho. Kama majini ni ya Mombasa naitumanga huko na sijawahi fika. Kama ni ya Tanzania nairudishanga na sijawahi enda. Si unaona mimi nasafiriki kiroho. Kama tarudisha ya Kongo na Nigeria, sema amina. Ya mrefu ilikuwa ya mpaka England na tunairudisha England na sijaenda. Basi niko na passport ya kiroho. Pokea passport ya kiroho. Uende mahali popote unaweza fika kupitia masafa ya kiroho. Wasikufungie, sema amina.
Amen.
Saa ingine wakikuita mtu mdogo waangaliange tu. Wanaona mama wa kukatakata mboga, lakini we kule ndani unasikia kulipuka. Kuna kitu kinakwambia siku moja watoto wangu wataendesha gari. Kitu tu kinakwambia mimi vile najisikia hivi. Hii mahubiri ya Joshua vile inanipeleka. Hai, hapa kwangu anasimama kitu mzuri. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Wamama hawa, tusome ukiwa umeinua kidogo, Luka, tumalize na hiyo tu. Ndio nikufundishe kutumikia Mungu. Kutumikia Mungu ni kujihesabu. Tuko wamama wangapi? 20. Wachukue ngiri mbili mbili. Hiyo ni 40,000. Kazi ya Mungu imeenda miezi 2. Tuko wanaume wangapi? 10. Wajipatie ngiri tatu tatu kwa madhabahu. Kazi ya Mungu imevuka next year. Kitu tu rahisi. Vitu tu rahisi. Leo jifundishe kwenda kwa madhabahu. Naye Mungu huwa hakuachi. By the way, Biblia inasema hata Yesu alipofufuka, mtu wa kwanza kumtokelezea si Petero, si Yohana, ni huyo mwanamke malaya anaitwa Mary Magdalene. Nisomee Luka 8 tumalize nayo.
Luke chapter 8 verse 1. Ikawa baada ya hayo
Ikawa baada ya hayo,
alikuwa akizunguka zunguka.
Oh, rakasha da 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 da. Alikuwa anazunguka tu, niko Njenga huko ndiko tulikutana na wewe. Niko Pipeline ndiko tulikutana na wewe. Niko Tasia. Nimeambia Mungu anipatie neema na nitafutie kagari ka kubebanga vyombo. Nataka nianze kuzunguka ovyo ovyo tu. Unashtukia tu nahubiri hapo nje ya kampuni yenu mahali unafanya kazi na hujui. Unashtukia tu niko hapo tu kwa kijiji chenyu hujui. Haya. Haya, nganya ikalaba kumbe ni mimi tu nahubiri. Injili tu nipende, nipeleke tu kwa mataifa. Niende tu niongee hizi habari uone watu wakija hapa kukombolewa kwa jina la Yesu. Na Mungu anisaidie kama ni mafuta ya generator isikosekane. Nao nikiondoka hii mlango isifungwe. Ati nimeenda kwa kurusedi nimekuta huku tumedaiwa. Mungu ataprovide. Yesu alipokuwa anatembea, na ndio naona ninawaombea sana, Mungu wa neema awabariki na awasaidie, kwa sababu mmetembea na mimi na mmeamua tutembee pamoja. Saa ingine mahitaji yenu hata sitayajua kwa kuambiwa, sadaka zenu na matoleo yenu yatakuwa na uwezo wa kumjulisha Mungu kile mnataka kwa jina la Yesu. Let me repeat this one is very important. Sometimes hata unaweza kosa kuniona one on one kwa bahati mbaya. Saa ingine lakini simu yako tu inaweza niwekea 2,000, nikaangalia nikasema jameni, huyu anajua ameokoa kuku na chakula huku. Huyu Mungu ambariki. Itatendeka hata zaidi ya vile tulikuwa tumekaa chini na wewe hapa. Saa ingine kutumikia Bwana. Maandiko yanasema na wanawake watatu. Napenda hiyo sana. Wanawake wangapi? Watatu. Ehe.
Alikuwa akizunguka zunguka.
Yesu akawa, mimi ninaambiwa kuzunguka.
Mimi unaweza kutana mimi any corner. Hata unaweza kutana mimi nakula mahindi huko, nakula mturo huko. Sababu mimi hutembea tu, saa nyingine roho inanitoa tu nitembee. Nikitafuta mahali naweza weka spika mbili nihubiri. Na hiyo ndio injili ya Yesu. Saa nyingine natembea. Jana tu nimetoka hapa kuangalia hapa barabara inatengenezwa. Oh, I love that. Nikiwa hapa nikasikia msichana mmoja ni kama ameolewa. Amenishika hapo. Bwana asifiwe pasa. Amevaa kabuti hizi za dust coat. Kamwambia amina. Sasa nikiangalia sura siwezi kukumbuka, lakini vile ananiongelesha naona huyu ananijua. Ndio akaanza na ushuhuda kwanza. Kaambia Apostle, vile unanionange Mungu ni mwema, nilipata kazi. Uniombee sana. Akanikumbusha akaniambia, siku uliniombea, kalikuwa kamsichana kakonde, kalikuja tu siku moja. Kakiwa hapa kakaombewa sana. Kiwa kule nikaona kamefanya, kasema shika huyo, kakashika kakaanguka hapa kasimama. Kakaniambia niko na ushuhuda. Aki nilipata kazi penye uliniombea. Kalikuja only one day. Kakaniambia ujue tuko pamoja, ni vile kazi ya Jumapili haijafunguka. Wameniweka hapo kwa sababu mimi ni mgeni, lakini uniombee. Akaniambia kuna bahasha yako nilienda nayo, mwisho wa mwezi nakuletea. Nikaambia Mungu hata wachana mambo ya pesa, nimependa hiyo. Alikuja na ako na ushuhuda, nawe umekuja uondoke na ushuhuda kwa jina la Yesu. Na ndio naona anakumbuka kutumikia Mungu wangu, ndio maana ananiambia I remember. Sasa watu wa dunia wanasema tunalipwa, hiyo ni kulipwa. Nilimuombea zamani, inabidi ningojee mpaka mwisho wa mwezi waniletee sadaka. Hapo ni malipo gani? Ni neema tu inatukalisha. Kwa hivyo wale mtakuwa hapa mnatumika na kale kadogo ama kikubwa umepata, utakuwa unajiingiza kwa neema. Leo tu ni kuambia Mungu tumetoa. Wengine hawatatoa leo, watachukua bahasha yenyewe ya maandui waende nayo, wajiandae vizuri, lakini wataambia Mungu tumejipeana, tumeachilia hiyo, na wewe utulinde. Wakatokea wanawake wangapi? Yesu akawa, soma haraka, Yesu akawa anazunguka zunguka,
Kati ya miji na vijiji,
kati ya miji na vijiji.
akihubiri na kutangaza habari njema.
Kazi ya Joshua hata hakuna ingine, ni kuhubiri na kutangaza habari njema. Hata hii vita wananipigana nitoke hapa, ati wanaona kama nafaidika, wengine wanaona kama natajirikia hapa. Tajiri anafaa hivi. Nimebadilisha kiatu lini mwisho? Huwezi ukajua. Saa ingine hata ni kujinyima habari njema ifikie watoto wa Bwana. Saa ingine nakaanga hapa naletewa chakula, sema sikuli hiyo. Nimepata habari kuna dada anaumia sana, najinyima namuombea tu. Sema amen.
Amen.
Yesu akawa anatembea akihubiri. Huyu mwanaume hakupumzika. Miaka yote aliishi duniani hakwenda hajaenda kuongelea swimming pool, na sisemi ni vibaya, lakini muda ulimkatisa. Hakuwa hata na nafasi ya ndugu zake na dada zake. Kuna siku ndugu zake na dada zake wamekuja kumuona, akasema hawajui, akasema ni mjifanyo, si kujifanya. Yaani mtu huyu alifanya akawa anazunguka. Saa ingine we commit ourselves kwa hizi kazi ya Mungu ndio mkombolewe, mpaka tunakaa kama tuko wajinga. Lakini heri niwe mjinga, lakini mtu nimeombea last week aniambie imetendeka hilo uliombea, nitafurahia hata nisahau na hizo mastarehe kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu akawa anazunguka akifanya nini?
Na kuitangaza habari njema
Akitangaza habari njema. Oh yes Lord.
ya ufalme wa Mungu,
Na ufalme wa Mungu. Endelea.
na wale thenashara walikuwa pamoja naye.
Na wale mitume thenashara walikuwa na yeye. The reason unaona shetani hapendi nikiambia huyu anisaidie kuimba, shetani atamtafuta sana. Sema amen.
Amen.
Sababu ile wimbo ni ya kukomboa. So lazima awe careful. Ukitumika kwa madhabahu, ukilipa sadaka yako, ukitoka hapa uwe careful. Uwe careful. Watajaribu kukuattack maana wanajua umepea the right person, unatumika kwa the right person. That's why ukiondoka I will cover you with the blood of Jesus. Sema amen.
Amen.
Ndio nilipo huyu aliponiambia kesi yake ya kazi, nikakumbuka Jackie naye ameniambia sijui kumeenda aje. Ule mwingine naye akaja hapa akaniambia sijui kumeenda aje. Nikaangalia nikaona kwa anga hiyo ni attack. Nikaingia kwa maombi. After hiyo yote ni ushindi utapatikana. Hakuna kukwama, ushindi utapatikana. So wako na hiyo uwezo Wachawi ya kuingia hata kwa kazi za wapendwa wasipunguse. Wako na hiyo uwezo wa kuingia kwa ndoa za wapendwa, wasipunguse marriage, maana umeanza kutumika. Vumilia mpaka tushinde kwa jina la Yesu. Hata wengine hapa mtapoteza marafiki kutoka leo. Hata wengine mko hapa saa hii, simu zenyu mtapiga mkute huyo mtu amefunga. Atafunga huyu, tufungue simu nyingine ya maana pande nyingine. Pokeeni hiyo kwa jina la Yesu. Wachana na huyu wa matusi, nitakupatia mtu mwingine. Yesu akawa anatembea na mitume 12, lakini hapo katikati Bible inasema kuna wanawake watatu, si mitume si nini, lakini wakajiingiza. Mi naomba tu ujiingize kwangu, tu ujisqueeze mahali tufanyie Mungu kazi. Siku moja utaniambia nilikusaidia. Sema amen.
Amen.
Akawa anatembea na wale thenashara
Na wanawake kadha wa kadha
na wanawake kadha wa kadha
ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa
ambao walikuwa na pepo wambaya,
wakaponywa.
Wanamojwa na wakapona. Mark that word, wanawake kadha wa kadha. Saa ingine walikuwa wameponywa magonjwa. Unaweza kuja hapa niponye nyota yako ili uanze kunisaidia kufanya kazi ya Mungu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Unaweza kuja hapa nikakutoa mapepo, nikakusaidia ukaenda ng'ambo, kumbe ninakufungua ndio siku moja utujengee hii kanisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Saa ingine usione tu ninaomba kwa sababu ya sadaka ya leo. Saa ingine siangalii leo, ninaangalia kule mbele. That's why huwa na encourage mtu namwambia hata kama umekosa we kuja kwa ibada. Huenda wetu wa kesho tunavaa tukufungue ndio kesho ututengenezee kitu hapa. Anasema walikuwa na mapepo, anaanza kuwahesabu hesabu wote wana haraka kwa microphone. Mmoja wao anaitwa nani?
Nao ni Mariamu
Wa kwanza anaitwa Mariamu, anaitwa Mary Magdalene.
aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba.
Walimtoa pepo saba. Hii yako ni moja tu. Huyu alikuwa na saba ya umalaya, ya kuua, ya kuavya mimba, yani zile takataka unaweza hesabia mwanamke, huyu ako na zote. Bible inasema mmoja wao alikuwa kwa hiyo kikundi cha mitume ni Mary Magdalene. Unaweza kuwa ulikuwa mbaya sana kabla hujaokoka, lakini ukajisqueeze, ukatafuta nafasi kwa madhabahu ya Joshua na Mungu akakusaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaweza kuwa hauna marafiki wengi, lakini mafuta yako hapa yakakusaidia ya ukajiingiza, biashara ikafunguka. Inaweza kuwa hauna connection. Kwa hivyo huyu mama ni malaya na anaitwa Mary Magdalene. Ilifika mahali watu wa propaganda siku moja wakasema lazima huyu mama ndiye ameolewa na Yesu, lakini Yesu hajaoa. Ni vile alikaribiana na Yesu, alitaka sana kupata neema. Ukitoka hapa ujue ulikuwa kwa mtu ameomba, amefunga, amelilia Mungu. Mtu anaamurisha magonjwa inatoka, mtu anaamurisha wachawi wanaondoka, mtu anaweza ongea na uchawi imewekwa katikati ya godoro ikatoka pasipo kwenda huko. Kumbuka ya kwamba wale hutoa wengi wanaendanga nayo, hawa manabii wa uongo, anavaanga nguo mrefu, anaficha hiyo mfupa hapa. So anakwambia ndio hii, ndio hii, anaingiza, anatoa mwenyewe. Mi si kwenda, niliambiwa imekutwa, na si mara ya kwanza. Nimeombea mtu akaua nyoka ikatoka hivi, nikamwambia huwa. Ukiona nimeandika pale kutoa uchawi namba 7, I'm not kichwa mbaya. Hata tunaweza omba kwa nyumba yako ikatoka, ukakuta mavitu fani hapo, kumbe nimehusika, ninatembea kiroho. Ukipata mtumishi wa Mungu kama huyo, kaa na yeye. Mary Magdalene akagundua huyu Yesu si wa kawaida, kuna kitu amebeba. Wale tuko hapa tunaweza kuwa tunaongea tunacheka, nichukue kama mtu si wa kawaida, uone nitakuingiza another level kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii kanisa ni kadogo tu, lakini kachukulie kama nyumba isiyo ya kawaida. One day utatupatia ushuhuda kwa jina la Yesu. Mmoja wa huyo wa mama soma ni Mary Magdalene. Ehe.
Na Yohana mkewe Kuza.
Unamuita Yohana ama unamuita nani?
Yohana.
Mwanamke aliyeitwa Yohana mkewe Kuza.
Wakili wa Herode.
Ai, kawe kaadhi muno. Angalia hapa. Yesu mafuta yake inashika mpaka inashika mke wa wakili wa lawyer wa Herode adui yake. Mafuta ikiamua kukutengenezea njia mpaka maadui atakupatia pesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaona mtu ni customer wako tu na hakupendi, lakini anakuja akiwa amekasirika, niuzie tu. Wewe usia yeye, hakuna urogi atakuroga. Usia yeye, ulete pesa kanisani na ingine ukule, hakuna kitu atakufanyia. Sema amen.
Amen.
Wakili, mke wa wakili wa Herode akaja karibu na Bwana Yesu. Ehe.
Na Susana
Na Susana
na wengine wengi waliokuwako
waliomfuata.
wakimhudumia kwa mali zao.
Sikia, wakamhudumia kwa mali zao.
Mfano wa mpazi.
Kosha, wengi wakamfuata kina Susana na wakamhudumia Yesu. Ukitaka na maliza, ukitaka madhabahu ikupatie nguvu, uwe wa kuihudumia kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Pe Yesu makofi, weka negative five. Makofi mazuri kabisa. Ukitoka hapa anza kuhudumia Mungu. That's why nimekuambia wale you are not ready, enda ujitayarishe. Tukiendelea kutoka sasa tuna dedicate maadui. Why? Hata wao wametuandika mwende wa mutu na kaamine mwakono inyangania Disemba asikule akiwa kwake. So tumepangiwa na sisi tuwapangie kwa jina la Yesu. Hati vyote gusa